Sana wageni wetu kwa kutenga muda na kuona ni vyema kuwa kwa nyumba ya Bwana na kumtumikia kwa njia ya kuhudhuria ibada. Leo ningependa nishiriki kitengo kidogo cha njia ya kumtumikia Bwana, na ni kumtumikia Bwana katika kushinda roho za kijiji au miji tuliyozaliwa. Roho za kijiji au miji tuliyozaliwa kwayo. Serving the Lord by overcoming village or hometown spirits. Nataka niseme hivi kwamba kuna mengi Biblia imezungumza sana kuhusu kule tulikozaliwa. Kuna mengi Biblia imezungumza sana kuhusu miji na vijiji ambavyo tulizaliwa, na Bwana ana makusudi ya kule ametuweka. Kwa mfano, katika Matendo ya Mitume 17:26 neno la Bwana linasema kila kizazi cha wanadamu Mungu aliwapangia wakati wa kuishi na mahali pa kuishi, na akaandaa na kupiga mistari katika vikingo au miisho au mipaka ya pale ametuwekea. Hivyo ndivyo wanasema. Kwa hivyo si ajali kule tulipatikana na kuzaliwa, si ajali kule ambako tunaita taifa letu au miji yetu, si ajabu mahali pale ambapo Bwana ametuandalia tuishi, na si ajabu Bwana ameweka mpaka taifa na miji na vijiji na mipaka yake. Lakini kando na hayo, nataka niongeze haya kwamba hivyo vijiji na hiyo miji ina misingi, na hiyo misingi inachangia sana mitindo ya maisha yetu, the patterns of our lives. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma maandiko mawili yanazungumzia jambo moja au hoja moja, alafu hatimaye tutaangalia hizi ni roho gani na tunaweza kuzishinda kwa njia gani, na je, neno la Mungu lina nini la kusema kuhusu mahali tulikozaliwa? What does the word of God has to say about the villages we were born in, the towns and the cities we were born in, which in my theme I'm calling hometowns or home villages. Nitataka nisome maandiko mawili. Ya kwanza ni Luka 19 kuanzia 29 hadi 38. Luke chapter 19 from verses 29 to 38. Ya pili ni Mathayo 21 1 hadi 11. Alafu nitanena kile Roho wa Bwana ameweka ndani yangu. Nitayasoma yote mawili kwa Kiingereza, alafu nitaomba nisomewe kwa Kiswahili. Kwa hivyo nitaanza na Mathayo 21 1 hadi 11, alafu nitaenda kwa Luka 19 29 hadi 38. As Jesus and his disciples approached Jerusalem, they came to Bethphage at the Mount of Olives. There, Jesus sent two of the disciples on ahead with these instructions. Go to the village there ahead of you, and at once you will find a donkey tied up with her colt beside her. Untie them and bring them to me. And if anyone says anything, tell him, the master needs them. And then he will let them go at once. This happened in order to make what the prophet had said come true. Tell the city of Zion, look, your king is coming to you. He is humble and rides on a donkey. So the disciples went and did what Jesus had told them to do. They brought the donkey and the colt, threw their cloaks over them, and Jesus got on. A large crowd of people spread their cloaks on the road, while others cut branches from the trees and spread them on the road.
The crowds walking in front of Jesus and those walking behind began to shout, "Praise to David's son, God bless him who comes in the name of the Lord, praise God." When Jesus entered Jerusalem, the whole city was thrown into an uproar. "Who is he?" the people asked. "This is the prophet Jesus from Nazareth in Galilee," the crowds answered. Nitasoma tena Luka 19, mbele tu kidogo ya hapo tumesoma, kwa wale wanafungua Biblia zao. Luka 19, 29 hadi 38. Inasema hivi: As he came near Bethphage and Bethany at the Mount of Olives, he sent two disciples ahead with these instructions: "Go to the village there ahead of you. As you go in, you will find a colt tied up that has never been ridden. Untie it and bring it here. If someone asks you, 'Why are you untying it?' tell him that the master needs it." They went on their way and found everything just as Jesus had told them. As they were untying the colt, its owners said to them, "Why are you untying it?" "The master needs it," they answered, and they took the colt to Jesus. Then they threw their cloaks over the animal and helped Jesus get on. As he rode on, people spread their cloaks on the road. When he came near Jerusalem, at the place where the road went down to the Mount of Olives, the large crowd of his disciples began to thank God and praise him in loud voices for all the great things that they had seen. God bless the King who comes in the name of the Lord. Peace in heaven and glory to God. The word of the Lord.
Mathayo 21. Walipokaribia Yerusalemu, wakafika Bethfage katika mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawatuma wanafunzi wake wawili, akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu, nanyi mtamkuta punda amefungwa hapo na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni na mniletee. Kama mtu yeyote akiwasemesha lolote, mwambieni kwamba Bwana ana haja nao, naye atawaruhusu mwalete mara. Haya yalitukia ili litimie lile lililonenwa na nabii akisema, mwambieni binti Zayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako. Ni mnyenyekevu, naye amempanda punda, juu ya mwanapunda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda wakafanya kama Yesu alivyokuwa amewaagiza. Wakamleta yule punda na mwanapunda, nao wakatandika mavazi yao juu ya hao punda, naye Yesu akaketi juu yake. Umati mkubwa wa watu ukatandaza mavazi yao barabarani, na wengine wakakata matawi kutoka kwenye miti wakayatandaza barabarani. Ule umati wa watu ulipomtangulia na ule ulimfuata ukapiga kelele ukisema, Hosana mwana wa Daudi, amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana, Hosana juu mbinguni. Yesu alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakauliza, huyu ni nani? Ule umati wa watu ukajibu, huyu ni Yesu, yule nabii kutoka Nazareti Galilaya. Luka 19:29. Naye alipokaribia Bethfage na Bethania kwenye mlima uitwao mlima wa Mzeituni, aliwatuma wanafunzi wake wawili akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu, na mtakapokuwa mnaingia kijijini, mtamkuta mwanapunda amefungwa hapo Ambaye hajapandwa na mtu bado. Mfungueni mkamlete hapa. Kama mtu akiwauliza, mbona mnamfungua? Mwambieni Bwana anamhitaji. Wale waliotumwa kwenda wakakuta kila kitu kama vile Yesu alivyokuwa amewaambia. Walipokuwa wanamfungua yule mwanapunda, wenyewe wakauliza, mbona mnamfungua huyo mwanapunda? Wale wanafunzi wakajibu, Bwana anamhitaji. Wakamleta kwa Yesu, nao baada ya kutandika mavazi yao juu ya huyo mwanapunda, wakampandisha Yesu juu yake. Alipokuwa akienda akiwa amempanda, watu wakatandaza mavazi yao barabarani. Alipokaribia mahali yanapoanzia materemko ya mlima wa Mizeituni, umati wote wa wafuasi wake wakaanza kumsifu Mungu kwa furaha, kwa sauti kuu, kwa ajili ya matendo yote ya miujiza waliyoyaona. Wakasema, amebarikiwa mfalme ajaye kwa jina la Bwana, amani mbinguni na utukufu huko juu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Nataka niseme kuhusu hadithi hii mambo fulani ambayo yanajitokeza. Yesu anakaribia siku zake za mwisho duniani na anafanya safari, amefika mahali panaita Bethfage karibu na Bethania. Na ilivyo kawaida ya desturi ya Yesu, hakuna wakati alimtuma mtumishi mmoja akafanye jambo. Katika Mathayo 10 anapowatuma, maandiko anasema aliwatuma wawili wawili, wale 10 thenashara 12 waende wakahubiri Injili. Katika Luka 10 mstari wa 9 pia anawatuma wakiwa wawili wawili. Hapa anawatuma waende wamletee punda na mwanapunda, anawatuma wakiwa wawili. Nimewaambia mara nyingi, Mungu ni mtu wa kufanya vitu kwa vikundi. Yeye mwenyewe ni Mungu mmoja katika Utatu Mtakatifu. One God in three. Muhimu wa ushirika, maana anasema kamba yenye mafunda matatu haiwezi kukatika. Maandiko yanasema wawili ni bora kuliko mmoja, mmoja akianguka mwingine atamuinua. Maandiko yanasema palipo wawili au watatu kwa jina langu mimi nipo hapo. God values fellowship. Mungu anapenda sana mshirika au Mkristo awe na mwenzake kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana inamaanisha watu wanafanyia mambo kwa pamoja. Na siku ya leo hawa wawili anawatuma katika kijiji ambacho kiko mbele ya pale Bethfage ambapo wamefika. Anawaambia, nendeni katika maingilio ya mji, nje ya lango mtapata punda na mwanapunda. Injili zote nne hazijarekodi hadithi hii, ili injili tatu. Luka amezungumzia, Mathayo amezungumzia, Marko amezungumzia, Yohane hakusema lolote kuhusu haya. Na Luka anaiweka ni kama punda pekee, Mathayo kunradhi. Luka anaiweka kama punda na mwanapunda, na Marko pia. Pana utofauti mdogo hapa na pale kulingana na kitu yule mtume aliandika Injili alitaka kupeana ujumbe kwa njia gani. Hizi tofauti zinatokea katika Injili, zinaitwa synoptic problem, the synoptic problem katika theolojia. Zinakuwa hivi. Kwa mfano, tunataka kununua shamba la kanisa. Bwana asifiwe. Alafu pana ndugu yetu Richard yuko Marekani. Amemtumia dada yetu treasurer wa kanisa milioni 5 za kununua shamba la kanisa. Bwana asifiwe. Alafu treasurer wetu Jane akachukua wazee wa kanisa wakaenda wakatafuta shamba la mtu anaitwa Margaret kwa mfano, wakalinunua. Sasa sisi sote tukiwa mitume, kila mtu anatoa habari. Mimi nina washirika pale mjini Nairobi, ninawaambia habari za jinsi shamba la kanisa lilinunuliwa. Dada yetu Tabitha ako Machakos, anawaeleza washirika wa Machakos jinsi shamba lilinunuliwa. Bwana asifiwe. Ndugu yetu Anthony yuko Kajiado, anawaeleza jinsi shamba lilinunuliwa. Mimi haja yangu kubwa ni kuonyesha shamba lilifanya nini, lilinunuliwa. Sasa kwa injili yangu nitawaambia ndugu Richard alipotununulia shamba la kanisa. Richard alimtumia nani pesa? Treasurer. Naye treasurer anawaeleza, mimi na wazee wa kanisa tuliponunua lile shamba la wapi? La kanisa.
Naye Tabitha anasema kwa mfano jinsi Pastor John na viongozi wa kanisa walinunua shamba la kanisa. Bwana asifiwe. Richard anawaandikia wenzake ambako yuko kule, anawaambia Mwenyezi Mungu alivyotusaidia tukanunua shamba la kanisa. Yule anayesikiza ataona utofauti. Wote wanasema ukweli ama uongo, lakini kila mtu ana kile anaangazia. That is what we call the synoptic problem. Bwana asifiwe. Hata Bartimayo, mmoja anasema alikuwa peke yake, mwingine anasema walikuwa wawili. Yeye kitu alitaka kuonyesha ni kwamba Yesu anaweza kuponya nini? Upofu. Hiyo ndio hoja yake. Mwingine atataka kuangazia idadi yao, lakini ujumbe ni ule ule. Kwa hivyo hizo tofauti zipo na mambo kadhaa yanajitokeza. Kitu cha kwanza nataka ujue kwamba wale punda na mwanapunda wamefungwa katika makutano au njia panda. Kuna njia ya kuingia, tuseme ni hii imetoka kule inakuja, inatoka Bethfage, na sasa kuna njia inaenda mahali mji ambao kijiji ambacho punda wamefungwa, maandiko yanasema ni hapo nje tu, tutaangalia. Pili, kuna watu Yesu anasema mnapoenda watawauliza mbona mnawatoa punda au punda na mwanapunda, muelezeni Bwana anahitaji. Praise the name of Jesus. Tatu, tunaambiwa kulikuwa na unabii juu ya punda hawa. Punda hawa hawakuwa tukimiujiza. Zakaria 9:9 nabii alikuwa amenena, japo hawa hawajataja, lakini usomi wa Biblia unaonyesha alitaja akasema, umebarikiwa binti Zayuni, maana mkombozi wako anakujia kwa njia ya upole na unyenyekevu, amepanda punda na mwanapunda. Kwa nini punda na mwanapunda? Maana wakuu wa siku hizo walitumia farasi, ni kama tu nyakati za sasa. Wenye uwezo wanapanda ndege, wenye uwezo unaofuatia wanapanda, wanatumia magari, wasio na njia kabisa wanaenda kwa miguu. Japo si na kila mtu, pana watu wana magari wanaamua kutembea kwa miguu, pana watu wana pesa wanaamua wataenda kwa magari, hata labda public transport, kwa usafiri wa umma. Lakini hivyo ndivyo ilivyokuwa. The nobles and the kings and their princes and princesses used to use the horses. Bwana asifiwe. The middle class used donkeys, mules and colts. The peasants or slaves walked on foot. Kwa hivyo nataka ujue kulikuwa na unabii juu ya punda hawa. Jambo la tatu nataka ushike ni kwamba punda hawa, licha ya punda kukomaa mpaka kumpata mtoto, hakuwa amewahi kutumika. Bwana Yesu asifiwe. Huo ni miujiza wa kipekee, maana punda walianza kutumika kabla hata wajafika umri wa kupata watoto. Alafu Yesu anapowatumia anaelekea Yerusalemu ambao ni mji mkuu wa Israeli. Kwa hivyo amewatoa vijijini, anawapandisha wanaenda wapi? Mijini. Na kule wanamsifu wakisema, amebarikiwa ajaye kwa jina la Bwana, mwana wa Daudi, mfalme mkombozi wa Israeli. Hayo ni mambo ambayo ningetaka ujue kabla hatujafanya uchambuzi. Yesu anapowatuma mitume wake ni kijiji. Anakowatuma Yesu kuwatoa punda hawa ni kijiji. Na japo hatujasoma Injili ya Marko, ameiweka vizuri sana sehemu ambayo wale punda wako. Praise the name of Jesus. The crossroads, the junction, it's a T junction. Kwa nini tunatajiwa mahali punda hao wako? Marko anaiweka vizuri in Mark 11:4. Naomba tusome. Mambo kwa Biblia, the imagery and symbolism in the Bible don't just occur. Mungu ni Mungu wa mafumbo na misemo. Unabii mmoja ambao ulitolewa juu ya Yesu ni kwamba atatoa habari zake zote za Injili kwa mafumbo. Praise the name of Jesus. And there is no teaching that Jesus ever gave without using a parable. Hakuna funzo ambalo Yesu alifunza bila kutumia nini? Mafumbo au misemo, lugha fiche. Na hivyo hakuna kitu kwa neno la Mungu ambacho kinatokea kimiujiza tu, kiajali tu. Mungu ni Mungu wa makusudi. Why do we talk of prophecy in the Bible? Because it is hidden language. Bwana asifiwe. Ni lugha iliyofichika. Inapatikana kwa vitu ambavyo bila kutafsiriwa basi itakuwa vigumu kwa Mkristo wa kawaida kupata kujua Mungu anasema nini.
Naomba nisomewe Marko. Our first aspect is the location of the animals. Bwana asifiwe. Wanapopatikana hawa wanyama ni muhimu sana katika hivyo vijiji.
Marko 11 mstari wa 4. Wakaenda wakamkuta mwanapunda amefungwa kando ya barabara karibu na mlango wa nyumba.
Asante. Kwa hivyo yako inasema karibu na mlango wa nyumba. Sawa, nyumba ambayo inaelekea kwa kijiji, hakuna neno. Kwa Kiingereza, read Mark 11:4 for me in English.
And they went away and found a colt tied at the door out in the open street, and they untied it.
Amen. Kwa hivyo amesema vizuri kwamba wao wanaenda, hii ndiyo njia wanaingia nayo, wametoka Bethfage, wanaelekea Bethfage kutoka Bethania. Alafu kuna huu mji, the street they are talking about, inaelekea kwa hicho kijiji cha Bethfage. Nje ya lango, hapo nje ya mlango kuna punda na mwanapunda wamefungwa pale. So it's a T. Hii inaelekea, hii inaingia kwa kijiji. Kwa nini Biblia ichukue muda kutuambia pale ambapo walikuwa wamefungwa, kama ni ndani ama ni nje, kama kuna barabara ama hakuna barabara? Junctions and crossroads in the Bible are very powerful metaphors about transitions and critical decision-making moments in Christian lives. Njia panda. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Tunapenda kuongea juu ya makutano Kenya. Njia ya makutano na njia panda katika lugha ya Biblia inasimamia nyakati muhimu sana kwa maisha ya wanadamu, wakati wa kufanya maamuzi na wakati wa maisha kubadilika kutoka kiwango kimoja kuenda kiwango kingine. Mahali ambapo yale maamuzi unayoyafanya ukikosea, basi hasara itakuwa kubwa sana. Nataka tusome Yeremia 6:16 itueleze kidogo kuhusu makutano na njia panda. Inazungumzia hususan kuhusu uamuzi hapa tunaposoma.
Yeremia 6 mstari wa 16. Hivi ndivyo asemavyo Bwana: simama kwenye njia panda utazame, ulizia mapito ya zamani. Ulizia wapi ilipo njia nzuri, uifuate hiyo. Nanyi mtapata raha nafsini mwenu, lakini ninyi mlisema hatutaipita hiyo.
Bwana Yesu asifiwe. Katika njia panda kama hiyo sasa ya kutoka Bethania kuenda Bethfage, mtu akikosea akose kusimama hapo, Yesu aliwaambia ageuke, aingie kwa hiyo njia ambayo tumeingia, atizame mkono wa kulia. Yesu alivyowaambia, hangewapata punda na mwanapunda, angekosea na basi angeendelea kuenda huku mbele. Kile Yesu aliwatuma kufanya, wangepotea, hawangekifanya. Hivyo ndivyo Mungu anawaambia Waisraeli, maana wameziacha njia za Mungu na Mungu anakaribia kuwaadhibu. Anawaambia rudini kwenye njia panda, pale mlikopotezea njia, ulizieni njia za kale, njia ambazo niliwaamuru mzipitie, alafu raha itawarudia, mtapata amani, mtapata furaha. Na anawaambia mlikataa kurudi kwenye njia panda. Praise the name of Jesus. Kwa hivyo inazungumzia nyakati za uamuzi muhimu. Ukikosea, makusudi ya Mungu hayatafanyika. Ukikosea, mabadiliko ambayo Mungu anataka kuyaleta kwa wakati huo hayatafanyika. Kuna umuhimu wa pili wa njia panda na makutano, na tunapata katika Ezekieli 21, 21 na 22. Ezekiel chapter 21 verses 21 and 22. Kuna vile Mungu anazungumza kuhusu mfalme mchawi ambaye ni wa Babilonia, na anatumia miungu na anatumia nguvu za giza kutaka kujua mambo ya Israeli ili apate kuwapiga vita na kuwashinda. Na kuna mambo ambayo anafanya mahali pa makutano na njia panda. Nataka tusome tuone anachofanya.
Kwa kuwa mfalme wa Babeli sasa amesimama katika njia panda, katika makutano ya njia mbili.
Akipiga ramli, anapiga kura kwa kutumia mishale,
Anapiga kura kwa kutumia mshale, anapiga ramli, uganga.
anataka shauri kwa sanamu zake,
Kwa hivyo ana miungu wake, anawauliza vile atafanya.
anachunguza maini ya wanyama.
Bwana Yesu asifiwe. Anachunguza maini ya wanyama. Nataka nikuambie hivi kwamba njia panda zinatumika sana na wana wa kuzimu kwa tambiko zao, kwa kujua mambo ya kiroho, kwa kubadilisha mambo kwa njia isiyo ya kiungu na kwa kushinda wana wa Mungu. Hawa ni Israeli anawafanyia hivyo. Kwa hivyo ameshika mishale, ana maini ya wanyama, anaelekezwa na miungu wake. Kwa hii mishale akiambiwa rusha kushoto, njia moja inaenda huko, anarusha. Huo ni ushindi mmoja amepata dhidi ya Israeli. Akiambiwa na miungu wake geuza kulia, hiyo njia panda inayoenda hivyo, rusha mshale wa pili, huo ni ushindi wa pili amepata. Anapiga ramli. Kupiga ramli ni kufanya miungu izungumze. Anaambiwa geuka ulikotoka, kuna njia panda inayoelekea huko, rusha mshale mwingine. Hivyo ndivyo anajua atapata ushindi. Crossroads stand for altars of darkness manipulated against the children of God for victory against them. Hiyo ni kazi ya pili ya njia panda. Yesu anatuelekeza katika njia panda ambapo punda na mwanapunda wanapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Praise the name of Jesus. Nimewambia ni ajabu na miujiza kukuwa punda amefika kuwa mkubwa na akapata mwanapunda na hajatumika. Yesu anatuambia maisha ya Waisraeli yamefungwa, yameumbiwa utukufu, lakini wao na watoto wao maisha yao yamefungwa. Wanafaa kuwa Yerusalemu, mahali wamekaribishwa, miti imekatwa, matawi yamewekwa barabarani, nguo zimepandwa, zimepangwa. Yesu anaimbiwa na Israeli nzima, lakini wako kijijini, hawajawahi kutumika. Praise the name of Jesus. That is the first aspect of town spirits, hometown spirits and villages. They stand for the foundation of your life. Itasimamia misingi ya maisha yako, misingi ambayo isiposhughulikiwa imefungwa mahali pamoja kwa njia panda, kwa roho za kijiji, kwa roho za kichawi, ambayo yanakufanya kufanya maamuzi ambayo hayakusaidii, badala ya kukua mahali ambapo umeumbiwa utukufu na maisha yako yanafaa kung'aa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna umuhimu wa pili, na Luka anaiweka vizuri. Amesema punda na mwanapunda. Naomba tusomewe Luka 21:2. Yesu angalitumana tu mama wa punda ama mwana wa punda, maana akiwa mmoja hakuhitaji punda wawili. Praise the name of Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Lakini anasema aletewe punda na nani? Na mwana punda. Read for us Luke 21 and verse 2. Yes, or ni Matthew? Sawa sawa. Mathayo 22, 21:2. Ulisikia Luka?
Akawaambia, nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu, nanyi mtamkuta punda amefungwa hapo na mwana punda pamoja naye, wafungueni na mniletee.
Praise the name of Jesus. Kwa akili ya kawaida ya mwanadamu ni vigumu niwe na magari mawili ama ninataka kusafiri na ninamwambia mtu nenda uniletee gari hili na uniletee gari lile. Nitamuomba gari moja tu. Yesu ni mmoja. Wanafunzi, mitume na wote wanaomshabikia wako kwa miguu, ni yeye tu amekaa kwa punda. Mbona aitishe punda na mwanapunda? The symbolism of father and son, mother and daughter is very metaphorical in the Bible. Ishara ya baba na mtoto, mama na mwana, kuna jambo nzito na muhimu sana inasimamia katika neno la Mungu. Nataka some Ezekieli 16:44. Kuna kitu Mungu anasema kuhusu Israeli. Na hili ndilo Yesu anaonyesha amekuja kuvunja juu ya Israeli na kuharibu. Ni kuambia Hamtafungwa jinsi wazazi wenu walifungwa. Kwamba usiposhughulikiwa, alivyokuwa mfungwa baba, naye mwana atakuwa mfungwa. Alivyokuwa mfungwa mwana, mama, naye binti atakuwa mfungwa. Lakini tunapotaja jina la Yesu na kusema Yesu anatuhitaji sisi na wazazi, wazazi na watoto watafunguliwa kwa pamoja. The untying is symbolic of liberty and freedom. Bwana asifiwe. Na Mungu anatuonyesha kwamba kwa jina la Yesu mtoto anaweza akafunguliwa na mama akafunguliwa na baba akafunguliwa. Kwa jina la Yesu mzazi anaweza kufunguliwa na uzao wake ukafunguliwa. Mungu alikuwa ametoa unabii kuhusu jinsi Israeli itaambiwa. Itaambiwa nyinyi na watoto wenu mmekuwa wafungwa wetu. Nyinyi na uzao wenu mmekuwa wafungwa wetu. Na sasa anatumana, anasema mfungueni mama na mfungue pia nani? Binti. Jesus is demonstrating that the slavery that God talked about of hometown spirits or village spirits, by his name we can be set free and our children can be set free. Tusome Ezekieli 16:44 hadi 46.
Kila mtu atumiaye maneno ya mithali hii, kila mtu atumiaye maneno ya mithali hii atayatumia juu yako.
Rudia. Mnasikia wapendwa? Mungu alikuwa ameshasema. Kwa hivyo Israeli wanapokuwa chini ya Babilonia, chini ya utumwa, Mungu alikuwa amesema kuna mithali itatumika juu yao. Mithali inasema nini?
Alivyo mama ndivyo alivyo bintiye. Wewe ni binti halisi wa mama yako ambaye alimchukia kabisa mume wake na watoto wake.
Tulia kidogo. Kukuwa binti halisi na maana gani? Maisha ya mama yalivyokuwa yako hayajatofautiana nayo hata kidogo. Praise the name of Jesus. When somebody calls you a typical African, anasema ama Mwafrika asili, anasema kila tabia ambazo ziko kwa Mwafrika zinapatikana na kwa nani? Kwako. Kwa hivyo Mungu anasema itasemekana juu ya Israeli, ilivyokuwa jiji na mama ndivyo ilivyo na binti yake. Wewe ni binti asili wa nani? Wa mama yako. Endelea.
Wewe ni binti halisi wa mama yako ambaye alimchukia kabisa mume wake na watoto wake. Tena wewe ni dada halisi wa dada zako.
Tulia. Binti halisi alimchukia nani? Mume wake. So what family pattern is in that village? Ama kwa hiyo familia ni mitindo gani ya tabia? Kama alimchukia mume wake inamaanisha nini? Hakuna ndoa. Tunapatana? Kama aliwachukia watoto inamaanisha nini? Watoto hawana mama. Tunapatana wapendwa? Kwa hivyo akizaa anaachia mama, ama anaacha kule ataacha, ama anapatia dada anaenda. No attachment between a mother and a daughter. No attachment between a mother and a son. No attachment between this lady and her husband. So those are patterns. Those are family patterns. Tunaelewana? Hivyo ni vitu ambavyo vinatembea kutoka jamii moja hadi nyingine, kizazi hadi kingine. Kinapatikana kwa hiyo jamii, kinapatikana kwa hicho kijiji. Mungu amesema hivyo ndivyo Israeli itaitwa. Alivyokuwa mama ndivyo alivyo binti. Binti ya mama alivyomchukia mme na watoto, binti naye atamchukia mme na watoto. Ameita binti asili wa mama yake. Kwa hivyo tabia hazijatofautiana hata kidogo. Tuendelee.
Tena wewe ni dada halisi wa dada zako waliowachukia kabisa waume zao na watoto wao.
Kwa hivyo imetoka kwa jamii ya baba na mama na watoto, imepatikana pia kwa dada zao. Kama ni mme, imepatikana pia kwa ndugu zake. Nataka muangalie two things hapo, muone jinsi mtu anarithi kutoka kwa wazazi, anavyofanyia mme na mke, iko kwa ndugu na dada zake. Na nataka muangalie pia kuna vitu vingine vinatajwa, because we are talking of hometown spirits and village spirits. Haijawa tu kwa familia, iko kwa ndugu na dada na wazazi, alafu sasa inaenea kwingine. Endelea.
Mama yako alikuwa Mhiti na baba yako alikuwa Mwamori. Dada yako mkubwa alikuwa Samaria, aliyeishi upande wako wa kaskazini na binti zake.
Hiyo ni nini? Ni miji.
Tunapatana? Bwana asifiwe. Ni miji na vijiji vinatajwa. Tuendelee.
Pamoja na dada yake, naye dada yako mdogo aliyeishi kusini yako pamoja na binti zake alikuwa Sodoma.
Asante sana. These are villages, these are cities. We are being told about patterns of character and lifestyle that are affecting families within places, within towns, within villages. Yesu anasema mleteni punda na mwanapunda mkamfungue. Kwa hivyo Mungu anatuambia maisha yako kwa njia kubwa yanaweza kufanana na wale watu ambao ulizaliwa kwao kijamii na kieneo. Tunajua Sodoma na Gomora ambazo zimetajwa zilitawaliwa na nini? Roho ya uasherati, mpaka Mungu akatoa moto mbinguni ukawamaliza wote. Hivyo vijiji vingine na miji ambayo inatajwa, tunaambiwa wana tabia moja. Tabia ni kwamba mabinti hawakuweza kuolewa wakatulia kwa ndoa, waliwacha wamezao wakawatupa watoto. Mabinti nao walipozaliwa wakafanya vile vile. Ndugu na dada za hawa mabinti nao wakawa na tabia zile zile, na miji iliyowazunguka ikawa vile na tabia moja kama wao. Mimi nataka kukuambia leo mpendwa, kazi ya pili ya roho za vijiji na miji tuliyozaliwa ni kuhakikisha maisha yako yanakaa jinsi watu wa hivyo vijiji wanakaa. Maisha yako yanafanana na jinsi ya wazazi wako yalivyokuwa, ndugu na dada zako walivyokuwa, shangazi na wajomba walivyokuwa. Yesu anawaambia wanaowachunga hawa wanyama wakiwauliza, waambieni Bwana anawahitaji na watawafungua. Na mimi nataka nikuambie nini? Wewe ndiye utakayesimama na kuambia hiyo familia na kuambia hawa wajomba na shangazi na kumwambia shetani, hawa utawaachilia, maana Bwana anawahitaji. Lazima pawe na mtu wa kuwajibu walinzi wa kizazi chako, nyumba ya baba yako na ya mama yako, dada na ndugu, wajishangazi na wajomba, na kuwaambia Bwana anawahitaji. Kuna kitu Isaia anasema katika Isaia 42:22 kwamba mmekuwa wafungwa, mmewekwa gerezani, mmefungiwa ndani ya shimo, lakini hakuna mtu wa kusema komboa. There must be somebody to say deliver in the name of Jesus. Mtawaambia Bwana anawahitaji na watawaachilia. La sivyo ingalimtosha Yesu kupanda punda au mwanapunda. Lakini Mungu si wa ukombozi nusu. Hataki wewe uokoke wazazi wako wabaki kwa kifungo, na hataki wazazi wake waokoke wewe ubaki kwa kifungo. Hataki wewe uokoke na kule umezaliwa watu wabaki kwa kifungo. Lazima kuna mtu ataenda kwa kijiji aseme hawa lazima wawekwe huru, maana Bwana anawahitaji. Jambo la tatu ambalo limefanyika katika hadithi hii ni kwamba kulikuwa na unabii. Isaia 58 inasema neno la Bwana halimrudii bure. Jinsi mvua inavyonyesha na kusababisha mimea kuchipuka, ndivyo hivyo lililo neno la Bwana, lazima lifanikiwe kule limetumwa. Zakaria aliishi miaka mingi kabla ya kuzaliwa kwa wakati wa Yesu, lakini kile alisema cha unabii baada ya hiyo miaka yote imekuja kutimia. Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Mbona Mungu hutoa unabii? Mungu hutoa unabii ili mimi na wewe wana wa Mungu tunaomjua tusimame kwa neno lake kulitangaza. Unabii ulikuwa umetolewa, lakini bado palihitajika mtu wa kusema Bwana anawahitaji. Kulihitajika mtu wa kuenda kumfungua punda na mwanapunda, na hawa watu ni mimi na wewe. Zakaria 9:9 ilikuwa imesema nini? Kulikuwa na neno la unabii juu ya punda na mwanapunda. There was a lot of potential in these two animals, but they were idle. Paka punda amekuwa mkubwa na amezaa, lakini hatumiki, amefungwa tu kwa kijiji. Wengi wetu maisha yetu yako hivyo, kwamba sisi na watoto wetu wako katika vifungo, tunasubiriwa na Mungu alivyotupangia. Unabii ni mpango wa Mungu juu ya maisha yetu, lakini badala ya kuwa Yerusalemu mahali tunasherehekewa, tumefungwa vijijini mahali hatutumiki.
Watu ambao walikuwa na werevu mwingi sana darasani lakini hawakuweza kusoma. Watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa biashara lakini maisha yao yamekaa kama wazazi na mababu, hakuna faida, ni kufunga kila siku wa kufungua. Watu ambao walikuwa na uwezo mkubwa sana wa ndoa lakini zilivunjika, maana hata za wazazi hazikuwa na amani. Praise the name of Jesus. Mimi nataka kukuambia hivi, kuna sababu ya Mungu kutoa unabii kwa maisha yako. Kuna sababu ya Mungu kusema, najua mipango nilionayo juu yenu ya kuwapa kesho bora na tumaini, wala si kuwatenda mabaya. Tusomee Zakaria 9:9.
Shangilia sana, e binti Sayuni, piga kelele, binti Yerusalemu. Tazama, mfalme wako anakuja kwako, ni mwenye haki naye ana wokovu, ni mpole naye amepanda punda, mwana punda, mtoto wa punda.
Asante. Yesu alikuwa anaashiria amepanda punda na mwanapunda. Ndivyo ilivyokuwa imetabiriwa na Zakaria. Kwa nini Mungu anatoa unabii? Unabii inasimamia hatima ya maisha yako, mipangilio Mungu alionayo juu ya maisha yako. Lakini nataka kusema hivi, huu unabii unahitaji mtu wa kutekeleza. That's my point number 3. Kuna mengi Mungu amenena kwa maisha yetu kuhusu kule tumezaliwa na kule tunaishi. Deuteronomy 28 verse 3 inasema, Kumbukumbu la Torati 28 linasema hivi, nitawabariki vijijini na nitawabariki wapi? Mijini. Kwa hivyo Mungu alitaka kijiji ulichozaliwa maisha yako yasiwe sawa na watu waliokuwa huko, yawe yamebarikiwa. Na anataka pia kule umeenda usikae kijijini. Kama angetaka ukae kijijini, angesema nitawabarikia vijijini mlikozaliwa. Lakini amesema wapi? Vijijini na mijini. I'll bless you in the countryside or up country and I'll bless you in the city. Kwa hivyo Mungu alitaka ushinde roho za kijiji, ufanikiwe hapo, na pia kule umeenda kuishi upate kufanikiwa. Anasema katika Zaburi 2 na mstari wa 8, niitisheni mataifa nami nitawapa kama urithi, niitisheni miisho ya dunia nami nitawapa kama milki. Ask of me of the nations and I'll give you for inheritance. Ask of me of the ends of the earth and I'll give you for a possession. Huko ni kupanuka, huko ni kuenea, huko ni kufanikiwa. Kwa hivyo Mungu hakutaka maisha yako yaanzie pale kijijini, yaishie pale kijijini. Mungu hakutaka maisha yako yafanane na watu wapo walio pale kijijini. But what does prophecy want out of your life? Prophecy needs somebody that will execute. Prophecy needs somebody that will pray about it to happen. Prophecy needs somebody that will diligently seek God to ensure God has executed what he said about your life. Akawatuma wakiwa wawili, akawaambia, nendeni mkawafungue, na mkiulizwa semeni Bwana anawahitaji. Wewe je, mwana wa Mungu, wewe umetoka kufungua punda wa kwenu na mwanapunda, ama umeketi tu? Umeweza kujibizana na hawa wakuu wa giza kama mfalme wa Babilonia wanaotumia nguvu za giza kufunga kijiji na baraka za watu wa kwenu na kumwambia hawa wafunguliwe, Bwana anawahitaji. There is a prophecy over your life. Si Bwana amesema atakubariki mijini na mashambani. There is a prophecy over your life. Bwana amesema utaenda kuwa mtu wa mataifa. Lazima sisi tuwe maajenti wa kuleta huu ukombozi. Uliokoka, tuliokoka mimi na wewe kwa neema ya Bwana kupitia imani, ili tuweze kusema punda afunguliwe na mwanapunda afunguliwe, na tuyatangazie Yesu Kristo alikufa msalabani kwa ajili ya hawa na anawahitaji. Mimi nataka katika huu mwaka wa kumtumikia Mwenyezi Mungu, wewe uwe yule mtu ambaye anapatikana katika Isaia 42:22, ambaye anasema Bwana wawekwe huru. Tusomee. Lord deliver. Tumetumwa na Yesu. Yesu alisema nendeni ulimwengu kote mkatangaze Injili, mkawaambie ufalme wa Bwana umekaribia, muwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, mkawafunze kuyashika yote niliyowafundisha. Hatukuokoka kukaa kanisani na kuenda mbinguni, wapendwa, la. If The condition of your people does not create a holy rage in you against the devil, then you are not serving God. Kama wewe watu wa kwenu ni hawa punda na mwanapunda wamefungwa na huwezi kuenda kwa jina la Bwana kuwafungua, then you are a liability to the kingdom of God. Wewe hauna msaada, hauna kazi katika ufalme wa mbinguni. Kazi moja ambayo tumeitiwa ni kuenda kuwafungua hawa na kuambia Bwana anawahitaji. He died for them, na lazima wafunguliwe. Ni jukumu letu kusimama na Kitengela na kusema Bwana, punda na mwanapunda Kitengela lazima wafunguliwe, maana ufalme wa mbinguni unawahitaji. Kajiado, punda na mwanapunda afunguliwe, maana Bwana anawahitaji. Taifa la Kenya, vijana hawatakufa tena, maana Bwana anawahitaji. There must be somebody to say, to untie them and to say the Lord needs them. Tusome.
Isaya 42 mstari wa 22. Lakini hili ni taifa lililoibiwa na kutekwa nyara, wote wamenaswa katika mashimo au wamefichwa katika magereza. Wamekuwa nyara, wala hapana yeyote awaokoaye. Wamefanywa mateka, wala hapana yeyote asemaye warudishe.
Hakuna yeyote asemaye. Biblia yangu inasema hakuna yeyote asemaye komboa or deliver. There is no one to say deliver. Mambo manne tumetajiwa hawa watu wako. Number one, wamefanywa nini hawa watu? Wameibiwa. Kwa hivyo wanaishi maisha ambayo si yao. Number two, wametekwa nyara. You see the way terrorists do. Wanakuja wanamshika mtu wanasema hatutamwachilia kama hamjatumwa milioni 10. Hiyo ni kutekwa nyara. Tatu,
Wamenaswa,
wamenaswa. Mtu amenaswa ni mtu ametegwa akaingia kwa mtego. Nne,
wamefichwa katika magereza,
wamefichwa katika magereza. Wanahitaji nani afanye hiyo kazi? Soma tu hapo. Wala
hapana yeyote awaokoaye.
hapana mtu asemaye waokolewe, waachiliwe, wawekwe huru, wakombolewe. The prophecy of God, God's purpose for human life can never be fulfilled without an agent of deliverance. Lazima kuwe na mtu ambaye atasema, Bwana mimi nimejitia wakfu. Bwana mimi nimekataa dhambi. Bwana mimi nitajinyima chakula nifunge. Bwana mimi nitaishi kanisani nikiomba hawa watu wafunguliwe. You must be the person to say deliver. Wewe ndio mtu ambaye utasema, Bwana nimekubali kutumwa ili niende nikamfungue punda na mwanapunda. Niko tayari kujibizana na shetani ambaye amewafunga, amewaweka kwa magereza, amewateka nyara, amewaiba, amewafungia kwa mashimo na magereza, kumwambia shetani hawa wanahitajika na Bwana. There must be an agent. Mimi naomba wewe utakuwa huyo mtu kwa mwaka wetu wa kumtumikia Mwenyezi Mungu. Hautafurahi kuona wajomba zako wote wamelemewa na pombe na wewe utafurahi kwa sababu umeokoka. Hautafurahi kuona shangazi wako wote wanateseka na ndoa na umeketi kanisani unaona tu ni sawa. Hautakaa ukiona binamu zako wote wameshindwa na masomo, ni wewe tu umemaliza chuo kikuu. No. We are not called to be idle and to sit. Bwana ametuita tukapigane. Point number 4. Uhuru wetu una vita. That's what I want you to know. Haya maroho ya kule tumezaliwa, kazi yao kubwa ni kuhakikisha vile vifungo tulivyowekewa vimebakia pale pale. There must be someone to contend with them, to answer them, to tell them in the name of the Lord. Na utaenda peke yako. Bwana aliwatuma wakiwa wangapi? Wawili. That's the power of fellowship. Kama umeombea jambo, umeliombea, umeliombea na limeshindikana, tafuta ndugu katika Kristo, tafuta dada katika Kristo, kuja maombi ya ushirika. Bwana anatuambia kila mara, hata Musa alipokuwa ameshindwa na kazi, Mungu alimteulia wazee 70. Musa alipokuwa ameshindwa mikono nguvu akipigana na Waamaleki, Huri na Haruni walipanda juu ya mlima, mikono ikichoka walikuwa wanamshikilia. Wakimshikilia huku chini, Yoshua anazidi kushinda vita, anawaua Waamaleki. Akichoka mikono ikienda chini, Waamaleki wanamshinda. Wakatafuta mawe wakaweka chini ya mikono ya Musa, wakaweza kupigana vita na kushinda Waamaleki. Why are you fighting alone? Kuna walinzi Wameweka walinde katika hivyo vijiji, hatima yako isiwahi kufunguka. Wao kazi yao wameketi hapo, wanajua umefungwa na watoto wako na ukoo wako na kizazi chako, na wamekaa hapo kukuchunga usiwekwe huru. Ukija kuuliziwa kwa nini huyu punda amekomaa na hatumiwi, amefika mpaka mahali amezaa na yeye na mtoto wake hawajawahi kutumika. That's puzzling. Watu hununua punda kwa sababu ya kubeba mizigo na kufanya kazi. Huyu amekomaa mpaka amezaa, maandiko yametuambia hajawahi kutumika. That is how idle your life becomes if you don't fight for your freedom. Tunapatana wapendwa? Mark 11:5 and 6. May God silence every opposition to your freedom in the name of Jesus. Kuna watu wanatembea, unawaona wanatembea wako huru, lakini rohoni ni mateka, ni wafungwa, wako magerezani, wanachungwa, maisha yao yasiwahi badilika. Kwani hawa watu hawakuwa na kazi ya kufanya? Si punda amefungwa, sasa wanakaa hapo wakifanya nini? This is symbolic of what happens about our lives in the spirit. Yes.
Marko 11 mstari wa 5 na wa 6. Walipokuwa wanamfungua, watu waliokuwa wamesimama karibu wakawauliza, mna maana gani mnapomfungua huyo mwanapunda? Wakawajibu kama vile Yesu alivyokuwa amewaagiza, nao wale watu wakawaruhusu.
Kwa jina la Yesu wakuruhusu watu wako waachiliwe. Uhuru ni kitu cha kupiganiwa. Yesu angaliwatuma tu. Baada ya kuwatuma warudi wamwambie tumekatazwa, awaambie sasa Bwana anasema. Lakini Mungu anajua tutazuilika, tutapigwa vita tunapotafuta uhuru wetu. Lakini ametupatia jibu. Jibu ni kutangaza uhuru kwa jina la Yesu. Tangaza uhuru kwa jina la Yesu. The village or town spirits will not let you go until you contend. Lazima uwatangazie nimekuja kwa jina la Yesu. Wafilipi 2:8 inasema Mungu alimuinua Yesu juu ya maumbile yake yote, akampa jina lililo jina juu ya majina yote, na magoti yote mbinguni, duniani na chini ya dunia yatapigwa, na kila ulimi atakiri Yesu ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba. Nenda kwa jina la Yesu upiganie uhuru wako. 2 Corinthians chapter 2, chapter 3 verse 17.
Wakorintho wa pili 3 mstari wa 17. Basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru.
Rudia tena.
Basi Bwana ndiye Roho, mahali alipo Roho wa Bwana hapo pana uhuru.
Wajua wapendwa, nilitaka tusome ile andiko ili ujue kuna mambo ya kiroho. Palipo na Roho wa Bwana pana nini? Kwa hivyo palipo na roho wa kuzimu kuna nini? Vifungo. Tunaweza onekana hatuko roadblock police station, tunatembea, lakini tunaambiwa rohoni pana wafungwa. Na palipo na Roho wa Mungu tuliyepewa na Yesu Kristu ndipo pana uhuru. Mimi naomba maisha yako yafunguliwe. Kwa jina la Yesu, acha magoti ya adui yapigwe. Kwa jina la Yesu, acha midomo ya adui ikiri Yesu ni Bwana kwa maisha yako. In the mighty name of Jesus. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Nisomee kwa Kiingereza tu nilichosoma.
2 Corinthians chapter 3 and verse 17. Now the Lord is spirit, and where the Spirit of the Lord is, there is freedom.
There is freedom, there is liberty. Hapafai kuwa na magonjwa. Hapafai kuwa na ndoa zinavunjika vile tumeambiwa roho wa vijiji wanafanya. Hapafai kuwa na watu ambao wamekaa vifungoni, ndugu zako, dada zako, vile tumeambiwa, miji iliyokuzunguka imekaa kwa vifungo na una roho wa Mungu na umeokoka. No, there is freedom. Nani atapigania huo uhuru? Ni wewe. Nataka ujue uhuru una vita. Waliofunga baba zako, waliofunga watoto na wajukuu na kizazi chenu, Waliofunga watu wa hicho kijiji rohoni wako macho. Bwana asifiwe. Ukijaribu kupata uhuru, watakuuliza mbona unatafuta uhuru? Yesu aliwaambia, wakiwaulizeni mkiwafungua waambie. Alijua wataulizwa. Na kweli wakifikwa wanaulizwa mbona mnawafungua? That is a battle. You must have an answer in the spirit. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie Bwana anawafungua. Niliwaambia kama kuna ombi ambalo Mungu ana udhaifu hawezi kosa kujibu, ni ombi la kusema Bwana, nataka kwa sababu ya kukutumikia. Praise the name of Jesus. Kama umeomba maombi mengi mpendwa, na umechoka na unataka sasa lijibiwe kwa haraka sana, mwambie tu Bwana, sababu kubwa ya mimi kutafuta hii shamba ni kwa sababu nataka tukue tunakutania hapo fellowship. Kama umetafuta kazi na imeshindikana kabisa, mwambie Bwana, sababu kubwa ya mimi kutafuta hii kazi nipate ni kwa sababu nataka niwe mwaminifu kwa kusaidia kazi yako kuendelea. Just do that. Kuna wakati nilikuwa nahubiria watu na wanaokoka na hawana Biblia, na ilikuwa inaniuma sana. Naishi nikipeana Biblia yangu nakaa miezi bila Biblia. Nikaomba nikamwambia Mungu, kuna kazi nilikuwa nafanya kando na ile nilikuwa nafanya ya kawaida. Ukifanikisha hizi projects, nilikuwa nafanyia data analysis hizi kazi za watu ya ofisi wa NEMA. Ukinifanikisha hii data analysis ya NEMA, nilikuwa napata tenders. I'll be buying Bibles. Ilibidi tununue kabati ya Biblia peke yake. Bwana asifiwe. Shuleni kukiwa na kabati, nyumbani kukiwa na nini? Na kabati. Walimu wote walikuwa wanakuja shule wakiokoka Biblia mpya. Kidogo Mungu akanikutanisha na watu wawili, mmoja anafanya Gideon's International, mwingine sijui alikuwa anafanya na wapi. Wakawa wanaleta Biblia na cartons kwa shule. Maana nilimwambia Bwana, nataka kwa sababu gani ikutumikie. Vile sisi kuna vitu tunatamani hatuwezi kosa. Mwanaume Mbaluya huwezi chinja kuku kakosa kumpa giza dimondo. Imondo ya Mungu ni nafsi za wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akiona mlevi kwa baa amelala kando ya barabara ameisha, akumbuke vile Yesu alikufa msalabani, anaumwa sana. Anaona aliinvest kwa biashara haina faida. Ukimwambia nataka kwa sababu ya ufalme wako duniani, itatoka. Aliwapa jibu akawaambia, hawa muwafungue, maana nani anawahitaji? Bwana. Ambia ndoa yako, ndoa lazima utasimama, maana nani anakuhitaji? Bwana. Ndoa yetu itakuwa mahali pa fellowship na neno la Mungu. Biashara simama, maana nani anakuhitaji? Bwana. Maana nikipata nitatolea wale watu wanaenda kuhubiri Injili. Bwana nataka fungua shamba, fungua kazi isimame, fungua watoto wangu wasimame, maana Bwana anawahitaji. Anything you ask for use, the usage and benefit of God's kingdom will never be deprived. Hutawahi nyimwa na haitawahi shindikana. Mwambie Bwana, ukinipa ndoa nilee watoto nipate, nitawafunza njia zako wakutumikie. Uliza Hana kwa Biblia. Baada ya ujana wa miaka nyingi akilia, alimwambia tu hivyo, Bwana, nipe mtoto ambaye Bwana anamhitaji. Samueli alikuja haraka sana. Na baada ya hapo akamuongeza wengine watano. Fungua ukiwaambia Bwana anawahitaji. Kizazi cha fulani mtaokoka maana Bwana anawahitaji. Kitengela itabadilika maana Bwana anahitaji. Taifa la Kenya litabadilika maana Bwana analihitaji. Nafurahia wakati Apostle Kimani anaomba na anasema Kenya will be a springboard of revival. Hiyo ni maombi Bwana hawezi kosa kujibu. Asikie ati neno lake litaenda duniani kwa sababu ya Kenya, ataokoa Kenya haraka. Shida huwa unaomba kwa sababu yako tu. Nataka gari watoto waende shule. Nataka boma niwache kulipa rent. Si umwambie Bwana faida yake. Mwambie if you add my salary, Mungu, tenzi za rohoni zitajaa kanisani. Mwambie Bwana, ukinipa mimi na jamii yangu mapato, kanisa litajengwa. Uone vile jibu litakuja haraka. Bwana analihitaji. Yule alikuwa anaongoza ibada, nilisikia akisoma scripture one of you na akiomba akisema, akiquote andiko linasema, because of your prosperity of your house, O Lord, we shall seek what? Prosperity. Si tufungulie hilo andiko. Kwa sababu ya nyumba yako Bwana, tutatafuta ufanisi ama utajiri. Wacha kutafuta tu kwa sababu yako na mambo yako. No, Bwana anahitaji.
Zaburi 122:9. Kwa ajili ya nyumba ya Bwana Mungu wetu nitatafuta mafanikio yako.
Hayo si maombi Mungu hukosa kujibu. Kwa sababu ya nyumba ya Bwana nitatafuta nini? Mwambie Bwana, nipe nyumba kubwa. Nataka kukuwa na host home cell. Maombi hapa kila Tuesday. Uone vile hiyo nyumba itaisha. Shida yako tu unataka iishe, uite shangazi zako waone una nyumba kubwa. Ndio sababu inachelewa. Mwambie Bwana, nisaidie ni graduate hii degree ya ICT. Nataka kukuwa naweka mahubiri kwa wall, website kila mara. Uone vile maprofesa watakupatia A. Just do that. Mwambie Bwana, kuna wajane wengi kanisani na yatima na maskini. Nisaidie hii shamba itoe mazao. Nusu nitapeleka kanisani. Uone vile itakuwa. Hawa wanaenda huru maana Bwana anawahitaji. Tusomee hapo kwa Mathayo ama Luka, tumesoma mahali andiko linasema punda na mwanapunda hawakuwa wamewahi kutumika. That makes me sad. Bwana asifiwe. Kwa hiyo hadithi yote ile inanihuzunisha sana ni hiyo sehemu. Mojawapo tu ya hizo injili tumesoma, Marko ama Mathayo ama Luka.
Luka 19:30. Nendeni katika kijiji kilichoko mbele yenu, na mtakapokuwa mnaingia kijijini, mtamkuta mwanapunda amefungwa hapo, ambaye hajapandwa na mtu bado.
Bwana asifiwe. Praise the name of Jesus. Hajapandwa na mtu bado. Punda amekomaa mpaka amezaa mtoto amekuwa mkubwa kama yeye, lakini hawajatumika bado, wamefungwa na wanachungwa wasitumike. Wajua swali ambalo hawa wazee wangefaa kuwauliza mitume wa Yesu walioenda kufungua Injili? Mnajua swali ambalo wangewauliza? Bwana asifiwe. Si uniangalie tu kidogo nikusaidie kuelewa Biblia. Wangewauliza, hawa tunaweza wapa wakawafanyia kazi, wapi malipo? Bwana Yesu asifiwe. Maana punda wamenunuliwa walete nini? Faida. Kama una pick up na ni ya haya, kile kinahitajika zaidi, na ndio sababu walikuwa wanafungiwa nje ya mji, kando ya barabara, ili wapita njia wale wanataka kutumia watoe pesa, punda na mwanapunda watumike. Wamewauliza Yesu kuhusu malipo? Hapana. Wanawauliza tu, mbona mnawafungua? Kufunguliwa kwa punda na mwanapunda kwao ni muhimu zaidi kuliko ile faida ambayo punda na mwanapunda wanafaa kuleta. Many of us have a lot of potential. Tuna uwezo wa kuenda mbali sana na kufanya mambo makubwa sana maishani. Lakini kuna roho, hometown spirits and strongholds, village spirits and strongholds, zile zinasema huyu amefika kuolewa, ana upendo mwingi sana, anaweza kumpenda mwanamume na mlee na mtoto. Lakini hizo roho zinasema vile tulisoma kwa neno la Mungu, hawa hatapenda mume na hatapenda watoto, huyu hatapendwa na mke na hatapendwa na watoto. Dada zake na ndugu zake hawatapenda wame na hawatapendwa, na watoto wao hawatapendana. Tumeona ilianzia kwa mama, ikaenda kwa binti, ikaenda kwa watoto, ikaenda kwa ndugu, ikaenda kwa dada, ikaenda kwa miji na ikaenda kwa vijiji. Those are patterns the devil has drawn through village spirits and hometown spirits. Kusema hawa japo wamekomaa kimaarifa, wana shahada ya kwanza ya uzamili na ya uzamilifu, hakuna kitu kitatokana na maisha yao. Hawa japo wana uwezo mkubwa sana wa biashara na watoto wao watakaa wamefungwa, hawataleta faida. Hawa wana uwezo mkubwa sana wa kuzungumza na watu na kuwashawishi, lakini hakuna nafasi watakuwa nayo kwa jamii. Punda na mwanapunda hawakuwa wamewahi kupandwa na mtu. Inua mkono wako juu, mwambie Bwana, eneo lolote umenipa uwezo, Na uwezo wangu umefunikwa na maroho ya familia, na maroho ya vijiji, na maroho ya mijini, na wachungaji wa kuzimu wa kiroho.
Uwezo wangu umefunikwa na wachungaji wa kuzimu
Baba, naomba unikomboe katika jina la Yesu.
ninaomba katika jina la
Ninakostahili kutumika, nitatumika.
Ninapostahili kutumika,
Ninakostahili kuwa wa faida, nitakuwa wa faida.
stahili kuwa
Ninakostahili kung'aa na kushangiliwa, nitang'aa katika jina la Yesu Kristo.
stahili
Hawa kulikuwa na unabii juu yao kwamba watang'aa, watashangiliwa Yerusalemu, watapandwa na Mesia, watatumika na njia kubwa. Lakini walikuwa wamekaa pale kama useless. Hii ndio mzungu anaita latent potential. Latent potential. Uwezo mkubwa ambao haufanyi kazi. Uwezo, wajua kuna wakati Citizen ilitoa habari za mabinti wa Koinange na ikawaleta na picha zao. Nilikuwa naangalia wale mabinti natamani kulia. Wamevalia makabuti, ndani hakuna kitu. Gari likitoka kule wanafunua. Wajua ukiangalia hata kwa macho ya wanadamu maumbile ya wale mabinti unasikitika. Hakuna mwanaume angependa huu urembo amweke kwa nyumba kama mke. Wanaona tu kitu cha kutumia. Alafu ikafuatiliwa ikasema wengi wao ni wanafunzi wa vyuo vikuu. That was so heartbreaking. Punda na mwanapunda wanafaa kung'aa Yerusalemu, watumike na Mesia, washangiliwe, watandikiwe matawi na miti na nguo, wapigiwe makofi. Lakini wamekaa hawajawahi kutumika. Wengi wetu tuko hivyo wapendwa. Mungu alitupa werevu wa kupindukia, lakini werevu haujatusaidia. Mungu alitupa bidii ya kipekee ya maisha, lakini hiyo bidii haijazalisha chochote. Mungu ametupa watu wakubwa wana nafasi za kutufaa, lakini hawatushiki mkono. Latent potential, wasted lives. Kama hautapigana na hawa roho wapendwa wa ulikozaliwa, wanafanya maisha ya baba kuwa kama ya kijana mtoto, maisha ya mama kukua kama ya binti, maisha ya binti kuwa kama ya mama, ya ndugu na dada zake. Basi itakuwa inasemekana na huyo kijana alikuwa mwerevu sana, lakini sijui alishindwa aje na masomo. Huyo msichana alikuwa anajua kuimba sana, sijui talanta yake ya uimbaji ilienda wapi. Huyo mama alikuwa anajua biashara sana, ninashangaa kuona anasaidiwa na watu wakiombaomba. Huyo mtoto alikuwa nyota ya hiyo familia, lakini sijui alianza kuvuta aje bangi. Kuna wakuu wameketi angani, akijaribu kutafuta kazi wanamuuliza, wewe mbona unatafuta? Yesu aliwaambia watawauliza, muwajibu hivi. Na walipofika waliulizwa. Akijaribu kutafuta mchumba anauliza, wewe hujui shangazi zako hawajaolewa, unatafuta kama nani? Akijaribu kufuzu chuo kikuu anaambiwa, wewe tangu lini mtu akapata shahada kwenu? Hujui wajomba wako wanakaa aje? Akijaribu huduma anaambiwa, wewe tangu lini Yesu akahubiriwa na watu wa kwenu? Mbona unamfungua? Punda na mwanapunda hawakuwa wamepandwa na mtu yeyote. No profit. The purpose is not being fulfilled. The objective of their lives is not being met. Mimi nataka nikuambie hivi, maisha yanataka fujo nyingi ya kiroho. Fujo nyingi ya kiroho. Ni ishara gani tunapata kujua kwamba tumefungwa na maroho ya vijiji inafanya kazi kwa maisha yetu? Ndoto hizi na nyinginezo ni ishara tosha kwamba maroho ya vijiji na miji na familia ulikozaliwa zinakutesa. Kama kila mara unaota kuhusu kule ulikozaliwa, every time you dream you see yourself in the village you are born in, Mungu anakuambia maroho ya vijijini yanakuandama.
Kama kila mara unaota ukirudi shuleni, wewe ni mtu mzima, ulimaliza form 4, ulimaliza college na unaona umeenda shule, ulisoma primary na secondary. God is telling you the hometown strongholds are managing your life. Kujiona ukiwa uchi katika ndoto, kujiona ukila katika ndoto, kujiona ukifanya mapenzi mara kwa mara katika ndoto, ukiona unaanguka kutoka mahali pa juu, falling from heights, it can be a ladder, it can be a building, it can be a mountain, lakini unaona ukianguka unateremka. Mungu anakuambia maroho ya vijijini yanakurudisha chini, ulikuwa umepanda. Ukiona unazungumza ama kuwa na ushirika na wafu, watu waliokufa, village strongholds, hometown spirits are causing losses in your life. Wafu wanasimamia roho ya hasara. Immediately umeona unazungumza na mtu na alikufa, ama mna ushirika ama mnakula pamoja, Mungu anakuambia kuna hasara iko mbele inakuja. Biashara itafungwa, kazi itapotea, gari litakwama, there is a form of loss. Ukiona unavuja damu na inaenda kwa mchanga katika ndoto, ukijiona ukiwa wazimu ama unakutana na wazimu ama una ushirika na wazimu ama wazimu wanakuwekelea mikono, Mungu anakuambia unaregeshwa kule watu wa kijiji kwenu wanakaa. Makusudi ya haya maroho ni nini kwa maisha yako? Kwanza, kufunga hatima ya maisha yako. Your destiny will not be realized. Hawa punda walistahili kuwa wanambeba Yesu na kumpeleka Yerusalemu, lakini kuna walinzi wanaichunga. Punda hafai kutoka, hafai kuleta faida. Mnawafungua kwa nini? To block your destiny. Number two, to pattern your life after the people in your family or village. Kuna kitu hilo andiko limetuambia, kama mama, kama binti, kama baba, kama mtoto. Kule kwingine imetuambia ilianzia kwa familia. Mama akachukia mzee, akachukia watoto, ndoa ikavunjika. Alafu haikukoma hapo, ikaenda kwa ndugu, ikaenda kwa dada, ikaenda kwa mjomba, ikaenda kwa shangazi, ikaenda kwa kijiji, kwa miji na maeneo mengine. Watu wakawa wanafanana, ni aina moja. To pattern your life after the patterns of failure in your lineage, in your village and other places. Kusudi la tatu ni kukufanya wewe kufanya maamuzi yasiyostahili. They influence your decision makings so that you keep making mistakes over critical decisions. Tumeambiwa hawa punda walikuwa wamefungwa mahali pana njia panda. Tumeona njia panda ni nini? Mungu anawaambia Waisraeli, rudini kwenye makutano mkabadilishe maamuzi yenu. Mlifanya maamuzi ambayo yanawatesa na kuharibu. Sasa rudini mkaulize njia za kale kwenye njia panda, review your decisions ili mpate furaha, amani na ufanisi. Tumeona pia njia panda ni mahali wana wa giza katika vijiji kama huyo mfalme wa Babiloni wanaleta tambiko. Waganga na wachawi, nataka tu niwafunze hilo kama mkujua, wanapenda sana njia panda na makutano. Kama mtu ameugua sana na haponi, akifanyiwa tambiko za uponyaji, anapewa dawa na maji kuoga, anaambiwa aende amwage wapi? Kwenye njia panda na makutano. Wakati mwingine inachanganywa na pesa, yule ataokota hizo pesa anabeba ugonjwa. Saa zingine inafanyiwa na mnyama. Mmewahi kujiuliza the name scapegoat ilitoka wapi kwa Biblia? Kuna jambo lilikuwa linafanyika Israeli, na kondoo wawili walikuwa wanatolewa, mbuzi wawili. Mbuzi wa kwanza alikuwa anachinjwa, mbuzi wa pili alikuwa anaelekezwa mpaka karibu na msituni, alafu anaachiliwa. Mimi nataka tuweke neno scapegoat, uende ufanye research uone ilitoka wapi. Ni kwa Biblia. Wanaweza fanya hivyo, mnyama wanamwachilia ama wanamfunga njia panda akiwa loose, kamba imebaki kidogo sana. Njia panda inasimamia nguvu za giza na uchawi. Mmeona huyo mfalme wa Babiloni anavyofanya, anaenda pale, ana miungu inamuelekeza kwa mishale, chora huku, chora huku, tuma huku, tuma huku. Ni ushindi dhidi ya Israeli. Nimesoma, sitaki kurejelea. Kazi yao ni kuhakikisha unashindwa na maadui. Njia panda ya pili. Njia panda ya kwanza, you make wrong decisions all the time.
Mtu ana pesa anataka kununua shamba. Kuna mashamba mawili. Anawacha shamba ambalo halina kesi, ananunua lile lina nini? Kesi. Anataka kuolewa na wachumba wawili watatu, hiyo ni njia panda. Yule ambaye angemuoa na angempenda na kumtunza anamwacha, anachukua wazimu ambaye anatafuta punching bag na anajipeana kama punching bag. Alafu anaangalia maisha ya yule angemuoa vile anakaa vizuri na mke wake, anasema laiti ningalijua. Kuna vyama vitatu vya kuwekeza pesa. Moja ni pyramid inaenda kuzama. Hii nyingine ni nzuri, anawacha nzuri anaweka kwa pyramid. Village, hometown spirits influence your decisions negatively. Kuna mtu nilikuwa naye afisini ambaye alikuwa anachukuliwa, kampuni karibu tatu zinamtaka. Alienda kwa ya kwanza ambayo ilizama baada ya mshahara wa miezi 2. Akapata mbili tena akaweka ingine, akaenda kwa ya pili ikafungwa. Nashukuru Mungu ya tatu ilimchukua, maana zote zilikuwa zimemuita. They influence your decisions negatively. Ukitaka kujua vile hiyo inafanyika, soma First Chronicles 21 utaona. Maandiko yanasema pepo likamuingia Daudi, akahesabu Waisraeli kinyume na mapenzi ya Mungu. So demons can influence your decisions. Mapepo yanaweza kuathiri maamuzi yako kwa maisha kama hautaomba. Ndio sababu Mithali 16:3 inatuambia mkabidhini Bwana kazi zenu naye atazifanikisha, maana ukimkabidhi Bwana atakuelekeza. So their duty is to ensure your decisions are always wrong. 4, ni kuua utukufu wa Mungu kwa maisha yako. Punda na mwanapunda walikuwa wafikie utukufu ambaye hakuna punda na mwanapunda watawahi fikia. Walimbeba Yesu wakamuingiza Yerusalemu, mahali pa utukufu, pa shangwe. 5, ni kukupeana kwa mikono ya adui zako. Hivyo ndivyo mfalme wa Babiloni anapata. Hii mishale ambaye anarusha akiwa kwenye njia panda, akiwa amechinja wanyama na kutoa maini na kupeana maini kwa miungu wake kama dhabihu, maandiko yanasema inamzungumzia. Akipiga ramli, anapiga ramli, inamwambia rusha mshale huku. Huo ni ushindi dhidi ya Israeli. They expose you to defeat by your enemies. Bwana asifiwe. 6, they put a ceiling to your potential. They put a ceiling to your potential. Nitarudi hapo. Finally, they tie down your life to fruitlessness and idleness. Wanashikilia maisha yako mahali ambapo hautumiki unavyostahili kutumika na hauzai matunda. Punda na wanapunda walikuwa wamefungwa mahali pamoja. Hawatumiki na watu kuleta faida, wako tu na maisha yao hayaendelei. Unproductivity and idleness. Mtu aliye na uwezo mkubwa sana lakini anakaa tu kama kitu ambacho hakina faida maishani. That is the ceiling they put. That's the idleness they cause. That is the much they waste your potential. Nataka tumalizie na case study moja ambayo Yesu alidili na roho kama hii kwa mwanadamu. Naomba tusome Marko 8:22 hadi 25. Marko 2.
Marko 8:22 hadi 25. Wakafika Bethsaida,
Bwana asifiwe. Hivi vijiji vimekaribiana tu. Hapa Yesu amefungua hao wanyama. Bethany, Bethphage na Bethsaida ni vijiji vinafuatana. Amekutana na kipofu ambaye ni sawa na punda na mwanapunda.
na baadhi ya watu wakamleta mtu mmoja kipofu, wakamsihi Yesu amguse. Yesu akamshika mkono huyo kipofu, akampeleka nje ya kijiji. Baada ya kuyatemea mate macho ya yule kipofu na kumwekea mikono, Yesu akamuuliza, unaona chochote? Yule kipofu akaangalia akasema, ninaona watu, Wanaoonekana kama miti inayotembea. Yesu akamwekea tena mikono machoni, kisha macho yake yakafunguka, kuona kwake kukarejea, naye akaona kila kitu dhahiri. Yesu akamwaga aende nyumbani kwake,
Hebu nataka uangalie hapo mahali pazuri. Kama hujakumbuka yote, hujashika yote, shika tu hapo. Yesu akamwaga aende nyumbani kwake, akamwambia nini?
akimwambia, hata kijijini usiingie.
Usirudi tena katika hicho kijiji. It required double anointing of Jesus to heal this man. Unajua Yesu ndio climax ya anointing yote. Bwana asifiwe. Hakuna mtu atawahi kupakwa mafuta zaidi ya nani? Yesu. Lakini hata Yesu kwa hizi roho za kijiji, muujiza mmoja haukutosha. Ilibidi afanye mara mbili. Alimshika mkono alipoletewa amguse amponye, akamtoa nje ya kijiji kwanza. Hakumhudumia akiwa pale. Akamwambia, my friend, village strongholds are too strong for you, sitakuacha hapa. Maroho ya hometown yana nguvu sana, huwezi kuyaweza peke yako. Yesu aliwatuma wakiwa wangapi waende wafungue punda na mwanapunda? Alimshika mkono wakatembea wawili. Akamwambia, umeshindwa peke yako, tuko na wewe, hutashindwa. Akamtoa nje ya kijiji. Akamwambia, hii miujiza hata nikifanya ukiwa kwa hii kijiji, nikitoka utalemewa. Let's go out of the village. Alipofika pale akafanya muujiza mara mbili. It's the only time Jesus gave instructions of healing na haikufanyika vile alitaka. Alitemea macho yake mate, na wajua mara nyingi Yesu alikuwa akiponya, alikuwa anafanya kitu moja. Atakupa neno, atakuwekelea mikono. It is the only time Jesus is doing two things at the same time. Anamtemea mate kwa macho na anamwekelea nini? Mikono. Ukipata mahali pengine ukuje nikulipe. Na hata baada ya hapo hakuona. Ilibidi afanye jambo la tatu tena. Alimuuliza, unaona? Akasema, naona watu wanapita lakini ni kama nini? Miti. Anointing ya Yesu imefanywa mara mbili, kutema mate na kuwekelewa mikono, na bado macho haijafunguka yote. Village strongholds are saying huyu hataona. Ikabidi Yesu tena awekelee mikono mara nyingine. Akamuuliza, unaona? Ndio. Akamwambia, sasa my friend, hii imefanyika, lakini rudi kwa watu wako, usirudi tena wapi? Kijijini. Mimi nataka kukuombea neema wapendwa, kwamba utashinda hicho kijiji. Utashinda roho za ulikozaliwa. Utashinda vizuizi vya watu wa kwenu. Maisha yako hayatakuwa kama ya wazazi wako na babu na nyanya. Haitakuwa kama Mungu hakukuleta kwa wokovu ufanane na wao. Alikuita udhihirishe utukufu wa Mungu kama punda na mwanapunda Yerusalemu wakishangiliwa. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame.
Unastahili Yesu, unastahili Yesu, hakuna mwingine. Unastahili Yesu, unastahili Yesu, unastahili Yesu, hakuna mwingine. Unastahili Bwana wa mabwana,
Sitatawaliwa na roho za kijiji. Inua sauti yako mwana wa Mungu katika jina la Yesu. Usisubiri kuambiwa maneno ya kuomba. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatafanana na kijiji nilikotoka. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatafanana na watu wa kwetu. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatafanana na wazazi na babu na nyanya zangu. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatafanana na wajomba na shangazi. Nimeumbwa kwa makusudi ya kipekee. Ninalilia makusudi yako juu ya maisha yangu. Oh, yes, Lord, in the name of Jesus. Maisha yangu hayatafananishwa na wanakijiji. Sitakufa walivyokufa mapema. Ndoa yangu haitavunjika yao ilivyovunjika. Watoto wangu hawatapotoka wao walivyopotoka. Sitafanyika fukara walivyofukara. In the mighty name of Jesus. Every cultural practice in my village catch fire and roast to ashes in the mighty name of Jesus. Kila madhabahu ya giza nilikozaliwa, kila madhabahu ya wana wa giza katika makutano, katika njia panda ya nilikotoka, na itangazia hukumu ya moto wa Bwana in the mighty name of Jesus. Baba, wewe ni moto ulao, shusha moto utekeleze madhabahu hayo. Kinachowatesa wazazi wangu ninatangaza kwa jina la Yesu hakitanitesa. Kinachowatesa ndugu na dada zangu, nimempokea Yesu aliye Bwana juu ya mabwana, aliye Mungu juu ya miungu. Kwa jina la Yesu ninatangaza kufunguliwa. Kwa jina la Yesu afya yangu inafunguliwa. Kwa jina la Yesu fedha zangu zinafunguliwa. Kwa jina la Yesu ndoa yangu inafunguliwa. Kwa jina la Yesu maisha yangu yanafunguliwa. Kwa jina la Yesu kazi ya mikono yangu inafunguliwa. Kwa jina la Yesu hatima ya maisha yangu inafunguliwa. Kwa jina la Yesu maono yangu yanafunguliwa. Kwa jina la Yesu. Oh yes, Lord. Oh yes, King of Glory. Oh yes, righteous and holy Father. Oh yes, King of all glory. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. The power to deliver is present. The power to heal is present. The anointing to set free is present. Katika jina la Yesu. Baba, fungua waliofanywa mateka, fungua katika jina la Yesu. Waliofanywa wafungwa magerezani, kwa jina la Yesu tumekuja kutangaza wafunguliwe, warejeshwe, walioibiwa waachiliwe na kuwekwa huru katika jina la Yesu. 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 Tunatangaza wawekwe huru. Tunatangaza wapiganiwe. Tunatangaza wakombolewe katika jina la Yesu. Tunajitoa kiroho katika vijiji tulikozaliwa, katika miji tuliyozaliwa, tunajitenganisha nayo kiroho katika jina la Yesu. Yesu akamwambia, usirudi tena katika kijiji hicho, usirudi tena katika kijiji hicho. In the name of Jesus. Tunakataa kurudishwa katika vijiji tulikozaliwa kiroho. Tunakataa kupandwa kwa madhabahu ya tulikozaliwa kiroho. Maandiko yamesema palipo na Roho wa Mungu pana uhuru, pana uhuru. Tangazia maisha yako uhuru, afya yako uhuru, watoto na wajukuu uhuru, mme na mke uhuru, kazi ya mikono yako uhuru, hatima yako uhuru. Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatakosa kuzaa matunda. Punda na mwanapunda walikuwa hawajapandwa na mtu. Mwambie Bwana, maisha yangu hayatakaa bila kazi, maisha yangu hayatakaa bila huduma, maisha yangu hayatachungwa na wana wa giza. Baba, wapige kwa upofu, kata mikono yao inayonizuilia, Kila kamba ya nilikozaliwa inayoshikilia miguu yangu ikatwe kwa moto wa Bwana, iharibiwe kwa moto wa Bwana. Wanaonichunga rohoni wakapigwe vita na upanga wa Bwana. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Katika jina la Yesu, mwambie Bwana, kila mchawi na mganga kama mfalme wa Babeli anayechinja mifugo na kufanya tambiko za kuzimu ili kuyafunga maisha yangu, kwa jina la Yesu namtangazia hukumu kwa moto, namtangazia hukumu kwa moto. Yule anayetupa mishale rohoni, yule anayefanya tambiko rohoni, yule anayemwaga damu katika kijiji na miji niliyozaliwa, ninawatangazia hukumu ya moto in the mighty name of Jesus. Kila kinywa kinachoinuka kinyume nami nakitangazia hukumu ya moto in the name of Jesus. Mwambie Bwana, nimekuja kufungua punda na mwana punda. Ninasema wawekwe huru, wazazi wangu wawekwe huru, ndugu na dada zangu wawekwe huru, kijiji changu kiwekwe huru, Kitengela iwekwe huru, mji wa Kajiado uwekwe huru, taifa la Kenya liwekwe huru. Vita ni vyako Bwana, achilia jeshi la malaika likapigane vita hivi katika jina la Yesu. Achilia moto wa mbingu, silaha za mbingu zikang'oe kila ngome za giza tulikozaliwa, tulikoishi, tulikolelewa. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Bwana, tunatangaza, maandiko yanasema vita vyetu si vya nyama na damu, ila silaha zetu za vita zina nguvu ili kung'oa kila ngome, kila ngome ya nyumba ya baba yangu, kila ngome ya nyumba ya babu yangu, kila ngome nilikozaliwa, kila ngome ya kijiji ninakoishi, ninatangaza ng'olewa, ng'olewa kwa jina la Yesu. Maisha ya wana wa Mungu wawekwe huru, kila punda afunguliwe, kila mwana punda afunguliwe, maisha yao yakazae matunda, hatima ya maisha yao ikazalishe in the name of Jesus. Maisha yetu hayatakaa bure, maisha yetu hayatakaa bure, maisha yetu hayatakosa kuzaa matunda. I need this die in the name of Jesus. Killer of potential die in the mighty name of Jesus. Destiny killer die in the name of Jesus. Satanic prophet die in the name of Jesus. Oh yes, Lord. Oh yes, Lord, in the name of Jesus. In the name of Jesus, we untie every donkey. We untie every colt in the name of Jesus. Kwa jina la Yesu waachiliwe. Bwana anawahitaji watu hawa, waachiliwe kwa jina la Yesu, maana Bwana anawahitaji. Afya za watu hawa ziachiliwe kwa jina la Yesu, maana Bwana anawahitaji. In the name of Jesus. Wazazi wa watu hawa waachiliwe, maana Bwana anawahitaji katika jina la Yesu. Maisha ya watu hawa yaachiliwe, maana Bwana anawahitaji. Fedha zao ziachiliwe, biashara zao ziachiliwe, ajira zao ziachiliwe, maana Bwana anazihitaji. Oh yes, Lord, in the mighty name of Jesus. Ninawaingiza kwa sherehe ya maisha yao, alivyosherehekewa punda na mwana punda, alivyowekewa mavazi na miti na matawi, alivyoimbiwa wimbo punda na mwana punda. Hawa wanaingia Yerusalemu. Mwambie Bwana, niingize Yerusalemu yangu. Ninakataa kurudi katika kijiji cha vifungo katika jina la Yesu. Naingia Yerusalemu, mahali pa kusherehekewa. Naingia Yerusalemu, mahali pa kuimbiwa. Naingia Yerusalemu, mahali pa kutandikiwa malazi. Naingia Yerusalemu yangu, mahali pa heshima. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In Jesus' mighty name. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. In the name of the Lord Jesus. Katika jina la Yesu, mwambie Bwana, sitazuiliwa tena kuingia Yerusalemu. Sitazuiliwa tena kuingia Yerusalemu. Ninaingia mahali pangu pa utukufu. Ninaingia mahali pangu pa heshima. Ninaingia mahali pangu pa utukufu, pa makaribisho, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. I will not be tied down again to a spot in the village. I will not be tied down again to a spot in my hometown. Ninakataa, ninapinga, ninaharibu, ninatawanya madhabahu ya giza nilikozaliwa katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, teketeza.
Yehova teketeza, Mungu wa mbingu na nchi teketeza kila madhabahu ya giza yanayopigana na maisha yangu nilikozaliwa, madhabahu yanayovunja ndoa, madhabahu yanayonifanya kuonewa, madhabahu yanayonifanya kuchukiwa, madhabahu yanayonikosesha utajiri, madhabahu yanayonifanya kulaaniwa, madhabahu yanayoninyima kazi, madhabahu yanayoninyima biashara, madhabahu yanayopigana na afya yangu, madhabahu yanayopigana na hatima yangu, madhabahu yanayopigana na ndoa yangu, madhabahu yanayopigana na nyota yangu, ninatangaza kwa jina la Yesu, achiliwa. Kwa damu ya mwana kondoo achiliwa. Kwa nguvu za Mungu wa mbinguni achiliwa. In the mighty name of Jesus. Maandiko yametuambia, where the Spirit of God is, there is liberty. We declare liberty. Liberty in the name of Jesus. Liberty by all the powers by which our God is known to be God. In the mighty name of Jesus. Liberty in our children, liberty in our parents, liberty in our siblings, liberty in the nation of Kenya, liberty in the work of our hands, liberty in this ministry, liberty in this city, liberty in this county, liberty in the nation of Kenya. In the mighty name of Jesus.
Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako, kwa ajili yako,
Kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako,
maisha yangu
kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako Bwana, kwa ajili yako Yesu, kwa ajili yako.
nakupa,
Nataka tusomewe unapochukua dhabihu yako. Ezekieli pale tulisoma 21, 21 na 22. Ile kazi wana wa giza wanafanya katika njia panda na makutano kufunga maisha yetu. Huyu ni mfalme mchawi, anafunga maisha ya Israeli katika njia panda. Shika tu dhabihu yako, maana nataka tufanye agano na Bwana. Tusomewe.
Kwa kuwa mfalme wa Babeli sasa amesimama katika njia panda, katika makutano ya njia mbili,
Hayo ni madhabahu ya giza.
akipiga ramli,
Anafanya uchawi, anapiga ramli.
anapiga kura kwa kutumia mishale, anataka shauri kwa sanamu zake, anachunguza maini ya wanyama.
Yes. Bwana Yesu asifiwe. Amechinja wanyama, ametoa maini, ametolea miungu yake, anapiga ramli, anataka kujua vile atashinda Israeli katika njia panda na makutano.
Upande wake wa kuume inakuja kura ya Yerusalemu,
Kwa hivyo Yerusalemu ni city ya Bwana, ni mji wa Bwana. Miungu inamwambia anafaa avamie nini? Yerusalemu. Baada ya tambiko na kuchinja na uganga katika njia panda vijijini, inamwambia vamia Yerusalemu. Anatumia mishale ya kirusha.
ambapo ataweka vyombo vya kuvunjia boma
Bwana asifiwe. Anataka nini ifanyike? Vyombo vya kuvunja nini? Boma. Miungu yake inamuelekeza akifanya uganga, akipiga ramli. Endelea.
ili kuamrisha mauaji, kupiga ukelele wa vita,
Bwana asifiwe. Cha pili kimefanyika ni nini? Watu wanauliwa. Kwa hivyo watu wakifa, nyinyi mnaona tu wanakufa, lakini kuna mtu ameenda kwa madhabahu yake, amefanya kazi yake katika makutano, katika njia panda. Endelea.
kupiga ukelele wa vita, kuweka vyombo vya kuvunjia boma kwenye malango, kuweka jeshi kuzunguka na kufanya uzingiraji.
Bwana asifiwe. Nataka ufanye maagano na dhabihu yako. Mwambie Bwana, wana wa giza waliochinjia miungu na kutaja jina lako. Hapo ni Yerusalemu imetajwa, labda ni nyumba ya baba yako, ndoa ivunjike, maboma ivunjike. Mwambie Bwana watawanye, pokea dhabihu yangu watawanye. Ongozwa na Roho wa Mungu vile utaomba. Mwambie Bwana, pokea dhabihu yangu.
Na kila dhabihu imetolewa kwa madhabahu ya giza dhidi ya maisha yangu, kuvunja boma langu, maisha ya watoto wangu, hatima ya maisha yangu, maono yangu, huduma yangu, afya, maendeleo yangu, Baba watawanye katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, kila kinywa kinanitaja kwa madhabahu ya giza, Yerusalemu imetajwa. Bwana, kila tambiko imefanywa, kila damu imemwagwa kinyume na nyumba yangu, nainua damu ya Yesu. Ninaleta dhabihu hii, nafanya maagano na damu ya Yesu kinyume na damu ya wana wa kuzimu. Bwana, roho za vijiji hazitanitawala. Bwana, madhabahu ya nilikozaliwa hayatanitawala. Maagano yao yavunjike siku ya leo. Nafanya maagano na damu ya Yesu, nafanya maagano na madhabahu ya mbinguni ninapotoa dhabihu yangu. No village spirit will reign over my life. No hometown stronghold will dictate my future in Jesus' name. Pokea, pokea matoleo yetu. Weka wanao huru Bwana, komboa maisha ya wanao, pigana vita vya maisha ya wanao, pigania hatima, punda na mwanapunda wakafunguliwe, maana Bwana anawahitaji. Receive our offering, receive our covenant, receive our offering. Deliver walio gerezani, Bwana wafunguliwe, waliotekwa nyara wafunguliwe, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Walioibiwa wakarejeshwe kwa nguvu za Mungu aliye hai, maana Bwana anawahitaji katika jina la Yesu. Waliofungiliwa katika mashimo wafukuliwe kwa nguvu za Bwana, kwa maagano ya dhabihu yetu na kwa damu ya mwana kondoo wa Mungu. Katika jina la Yesu tunatangaza na kuamini. Waweza.